A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ba'd. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia chaneli yako pendwa kabisa, chaneli hii ya Africa TV. Na wakati huu kama ilivyo kawaida, siku za Jumamosi ni wakati wa kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia katika masiku ya Jumamosi, Jumapili na vile vile siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Kipindi hichi kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu moja kwa moja kupitia nambari ambazo zinatokeza mbele ya runinga yako na kuuliza lile ambalo linakutatiza au linakuchanganya au kuhitaji ufafanuzi zaidi. Unapopiga simu na kuulizia, na sisi hapa tunalipokea na kisha kuweza kukupa jibu lake. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Moisa kutoka Moshi.
Na Moisa kutoka Moshi. Habari za Moshi, Moisa?
Alhamdulillah, poleni na kazi ustaz.
Asante, asante. Swali lako Moisa.
Allah alipe kheri. Swali langu
Ndio, ndio.
nilikuwa nauliza kwamba kwa mfano mimi ni fundi ambapo nashona nguo.
Ndio.
Wateja wangu ni wa aina tofauti mbalimbali, wengine Waislamu, wengine Wakristo, lakini wanakuja ambao si Waislamu na hawana stara, hawajui cha stara wala hawanaga.
Ndio.
Sasa unakuta wengine ni wanavaa suruali.
Ndio.
Sasa unakuta kama wakileta hizo suruali na pengine nimeshamwambia kwamba hizi suruali pengine sio stara, je, nitaendelea kumshonea hizo suruali ambazo unajua kama akivaa ni suruali peke yake, si kwamba anavaa suruali kama nguo ya ndani, hapana, ni suruali kama suruali kama tunavyoona suruali zinazovaliwa na wanawake huku tunavyofahamu.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa.
Naam,
Kwa hiyo katika shughuli zako ya kazi hiyo, si ndio?
ndio. Kwa hiyo naruhusiwa kuendelea kumshonea hizo suruali?
Aha. Una swali lingine?
Ndio.
Bila shaka.
Shukrani, hilo tu.
Asante. Na samahani. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ana huyu yuko mbali kidogo. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naona huyo ametoka. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim, habari za usiku?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ni Bakari Kiwango huyu.
Hakika kabisa, nazungumza nawe moja kwa moja nikitokea Buguruni hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Habari za Africa TV.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu.
Asante sana bwana. Langu swali la leo ni kuhusiana na ndugu zetu ambao ni wakati mwingine hutumia au wanatumia masuala ya vitabu 13 wanatumia vitabu au wanatumia visomo kama vya kidini labda Qur'ani na vitabu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuombea watu matatizo yao, na wanapotumia hivyo hujumuisha wakati mwingine na mambo mengine kama vile kuchoma baadhi ya vichomo ambavyo kwa wanachoma wao kama ni uvumba na mambo mengine kama haya kwa ajili ya kuwapa ya kuwasomea na wakati mwingine kuandika hata makombe na kuwapa wakawa wanakunywa kwa ajili ya kufanya kama ni tiba. Tiba hii ambayo kwamba wanaifanya hawa Bila shaka ni maarufu sana na inafahamika sana kwa kujificha kwenye mgongo wa vitabu vya dini ya Kiislamu kama Qur'an na vitabu vingine kama hivyo. Inaswihi katika sheria za Kiislamu, Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam?
Kwa hiyo kusomea kufanya tiba kwa kusoma Qur'ani na kuandika Qur'ani kama kombe, si ndio?
Sababu tunaona wakati mwingine anatumika kama makombe ambao kwamba wakati mwingine kupewa watu wanakunywa zafarani na mwingine kama hayo.
Aha. Nimekupata. Una swali lingine?
Hakuna jingine sasa hivi ni hilo tu, wakati tukijiandaa kusubiri majibu kunako section ya pili ya kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe hapa Africa TV.
Baki nasi inshallah.
Asante sana, asante sana.
Ni mmoja wa watazamaji wetu maarufu Bakari Kiwango, na swali lake moja hilo ambalo lilikuwa linamtatiza mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka Yahya Hassan balozi wetu Mombasa.
Sadakta Yahya Hassan Muhammad nikiwa Mombasa, balozi wa Africa TV.
Naam, nilikuwa nazungumza juzi hapa kama sijakusikia, na kulikuwa na mabadiliko kwenye channel yetu.
Sasa shekhe na
Karibu Yahya Hassan.
asante, shukran, jazakallah. Sasa shekhe, swali langu la kwanza,
Naam.
juzi nilivyokuwa na swali msikiti mmoja hapa Mombasa katika jamaa, yule mwenzangu ambaye alikuwa mbele pale, simu yake ilikuwa ya adhini, yani ringtone yake nafikiri ameweka kama muadhini.
Ndio.
Sasa ule muadhini ukaadhini kuanzia twaswala kwa swala mpaka tukamaliza, muadhini ukaswala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa shekhe, labda yeye aliona kwa sababu ni muadhini hauna haja kuuzima watu katika swala. Sasa shekhe, huyu ni mmoja wao na ishara pia watu wengine pia. Sasa shekhe, ni kwamba utupe faida kama hivi yafaa, maadamu muadhini waadhini kwenye simu na watu wako kwenye simu, yafaa mtu kuadhini kama hivyo mpaka na matatizo tu swala shekhe, na kuomba utupe jawabu kwa hilo.
Inshallah, inshallah.
Swali langu la pili shekhe,
Naam.
sadaka ambayo iliyo bora ni kumpa mtu pesa ama ni kumpa mtu chakula? Basi swali langu ni hilo. Je, ni bora kumpa mtu pesa au ni bora kumpa mtu chakula? Maswali yangu kwa leo ni hayo Sheikh.
Asante nimekupata. Asante nimekupata.
Shukran wa jazakallahu khair.
Asante, ni Yahya Hassan huyo, mmoja wa watazamaji wetu, bali tumempachika kwamba huyu ni balozi wetu kule Mombasa nchini Kenya, balozi wa Africa TV. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwamba huyu ni balozi wetu kule Mombasa nchini.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ilham kutoka Ubungo External, Dar es Salaam.
Naam, Ilham kutoka Ubungo. Karibu Ilham.
Asante. Samahani shehe, nilikuwa nauliza kuna mtu aliniambia kwamba ukiwa unasali kisha ukaomba dua pale umesujudu ukawa unaomba dua, haifai kuomba kwa Kiswahili, unatakiwa uombe kwa Kiarabu. Sasa nilikuwa nataka kufahamu, je, kama mtu ukifahamu hicho Kiarabu sana, yani ukijui vizuri, inakuwaje ukiomba dua kwa kawaida haifai, dua haipokelewi au vipi?
Aha, una swali lingine?
Jingine pia nilikuwa nataka kujua, Mwenyezi Mungu sisi wanawake ametuumba, wengine wanakuwa na vinyweleo vingi, yani wanakuwa na vinyweleo kwenye mwili, miguuni, labda mikononi, mapajani. Sasa kwa mfano umeolewa na ndo umeumbwa na Mungu, upo hivyo, mume wako akaa hapendi vile, anataka huo unavitoa. Sisi wanawake tunaita kufanya waksi ya mwili. Je, nikitoa napata dhambi kwa Mungu au nifanyeje ili kumridhisha mume wangu kwa hilo, ili niwe vile anavyotaka yeye?
Aha, nimekupata. Una swali lingine?
Ni hayo tu kwa sasa.
Asante.
Inshallah, shukran.
Afwan, Ilham kutoka Ubungo, Dar es Salaam, na maswali yake mawili hayo ambayo ameulizia kwa siku hii ya leo. Lakini nasi Ilham na watazamaji kwa ujumla, ili tutakapokamilisha kiwango cha kutosha cha maswali tutarudi kujibu maswali ya mtazamaji. Lakini naona huyu simu yake imekatika.
Simu yake imekatika, jaribu tena kutupigia. Nambari zetu ni hizo hizo ambazo zinatokeza katika runinga yako. Unaweza kutupigia kwa simu moja kwa moja au vile vile unaweza kutupigia kupitia WhatsApp. Na kote huko basi namba ni hiyo hiyo, nasi tutapokea simu yako. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo.
Mtazamaji
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramadhani Makoto kutoka Mtunda Pwani hapa.
Ramadhani kutoka Pwani.
Makoto kutoka Mtunda Pwani.
Naam, karibu Ramadhani.
Mito langu ni hivi,
Naam.
mwezi wa Ramadhani umefunga, alafu kazini ufunga wako inaendelea au endelee? Na jingine ni hivi, mtu manake Muislamu ukazaa katika dini ya Kikristo, je, yule mtoto anabaki kwa Muislamu au la?
Samahani kidogo, kazini katika ukazaa katika dini ya Kristo, ukazaa katika dini ya Kristo vipi? Ukazaa vipi katika dini ya Kristo wakati wewe ni Muislamu?
Labda kimfano watu wakati wako kazini tu.
Ramadhani?
Halo.
Naam, naam. Ukazaa vipi wewe ni Muislamu, ukazaa vipi katika Ukristo?
Labda mimi nataka nifahamu hivyo.
Ndio nasema tupate hiyo sura yenyewe, na mpaka mtu anasema kwamba wewe ukazaa katika Ukristo. Ni kama vipi?
Hapo shehe, mimi hapo kidogo utakuwa sijui, maana kuna wengine wanafanya hivyo, unaona. Kwa hiyo nataka tufafanuliwe zaidi.
Ndio, mimi nataka nijue hilo kwa sababu umesema tukuzaa katika Ukristo. Kuzaa katika Ukristo vipi? Hicho ndilo ni swali lako ni zuri, isipokuwa nataka nifahamu hilo swali lako unachokusudia ni kipi, bado sijajua kuzaa katika Ukristo ni vipi. Huko kuzaa katika Ukristo ni kupi unakokusudia? Ramadhan,
Naam, naam.
umesema kwamba mtu Muislamu akazaa katika Ukristo, ndio nauliza huko kuzaa katika Ukristo ni kupi unakokusudia? Ni vipi yani?
Kukusudia maana labda watu wamekaa wameishi tu, maana kwa anatembea tu maana kama mawala.
Yani amekuwa ana hawara wa Kikristo, sio? Aha.
Inshallah.
Haya. Naam. Ni Ramadhani huyo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Naona huyu ametoweka huyu. Na huyu naye simu yake naona imekatika. Simu ni nyingi, kwa hiyo zinakuwa zinakinzana. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taala.
Alhamdulillah, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Tunazungumza na Fadhil Abdi kutoka Malawi.
Alakh Fadhil, habari za siku?
Nzuri, alhamdulillah, salama.
Alhamdulillah, tunashukuru. Karibu Fadhil.
Aya, shukran. Aya, swali langu la kwanza ilikuwa nataka kujua kwa huku tulipo, unajua sijui kama ni madhehebu tofauti ama vipi,
Naam. Ndio.
lakini tukienda kuswali Ijumaa
Ndio.
inakuwa baada ya hutuba ya pili ananyanyuka mtu ndo anapigisha michango. Je, endapo
Fadhil,
naam, nimerudi.
umesema baada ya hutuba ya pili ndo kabla ya sala anapitisha michango, sio?
Bado khatibu yupo katika membar, lakini ndo ananyanyuka mtu anapigisha mchango. Sasa je, kwa sisi ambao tutashiriki kutoa michango katika kipindi kile ambacho khatibu bado yupo katika membar, je, Ijumaa tutakuwa tunayo au tutakuwa ndio Ijumaa imeshavuka?
Aha, una swali lingine?
Swali lingine nilikuwa nataka ufafanuzi wa Suratu Al-Imran aya 90 ambayo inazungumzia kuwa Hello? Hello? Imran mazdadu kufra lan tuqbatuhum wala wa ulaika humudh dhalun. Je, hello? Hello?
Fadhil?
Ilikuwa nataka maelezo kuhusu aya hiyo hapo sasa, maana naona mawasiliano yamekuwa mabaya kidogo.
Na kipengele gani labda kilichokuwa kinakutatiza au aya yote kwa ujumla? Na ndugu yetu
Kilichonitatiza ni kuhusu watu ambao tunaambiwa watatubia, walikuwa waumini lakini watakuja kutubia. Je, kwa maana hiyo mtu ambaye alikuwa muumini alafu akarudi katika tuseme katika ukafiri, akaingia katika ukafiri, alafu akataka kuingia tena katika imani yake ya Kiislamu, je, mtu huyo ndo hatokubaliwa toba yake ama vipi? Kwa nataka maelezo kidogo katika aya hiyo hapo.
Asante, asante. Tumekupata Fadhil, jazakallahu khaira. Naam. Una swali lingine Fadhil?
Haya, sawa, shukran.
Naam, ni Fadhil huyo kutoka Malawi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Bwana Muhammad kutoka Dodoma.
Muhammad kutoka Dodoma. Karibu Muhammad.
Inshallah. Swali langu ni hivi.
Naam.
Misikiti mingi unakuta watu wanaposwali akimaliza kutoa salamu utasikia alhamdulillah. Hivi kinachofuata pale ni alhamdulillah au ni ile astaghfirullah? Maana nashindwa kuelewa, maana watu wengi utasikia mpaka imamu mwenyewe utasikia kwenye mic alhamdulillah. Hivi kinachofuata ni alhamdulillah au astaghfirullah baada ya kutoa salamu?
Aha. Una swali lingine?
Hilo ndo swali langu, kwa sababu mimi ninachojua ni lakini nakuta hii alhamdulillah imekuwa ni watu wengi wanaitumia baada ya kutoa salamu tu, kinachofuata ni shukurani. Hivi ni shukurani au ni kule kuleta astaghfiru?
Hiyo inawezekana Dodoma huko Muhammad, si ndio?
Ndio, ndio Dodoma huko.
Haya, una swali lingine?
Swali lingine, kuna wiki mbili zilizopita nilikuwa na Tarime, akapewa mtoto wa miaka 3, 5 au 6 kukimu swala na imamu.
Ndio.
Baada ya kukimu akakaa nyuma ya imamu, mimi nikamweka pembeni, kakaa mimi. Lakini basi baada ya kumaliza swala nikaambiwa kwa nini nimemuondosha mtoto yule nyuma ya imamu nikakaa mimi? Kama vile nimefanya kosa, nikawa na mimi pale ni mgeni. Hivi nilifanya kosa kweli kumuondosha mtoto wa miaka 6 5 au 6 kwa sababu alikuwa kukimu kukaa nyuma ya imamu wakati watu wazima tupo?
Aha. Una swali lingine?
Hapana, ni hayo mawili tu inshallah.
Asante.
Haya.
Tuna simu mbili hivi, tuna simu mbili hizi za mwisho ambazo tuna zisubiri. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kimbia sasa.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Adija kutoka Tabata.
Naam, Khadija kutoka Tabata. Karibu, swali lako.
Ayo. Asante. Mimi nilikuwa na swali shehe.
Ndio.
Mimi nilikuwa na babangu
Ndio.
ila ameshafariki. Alikuwa na mke wa kwanza ambaye akazaa watoto wawili ambaye ni mimi na dada yangu. Sasa akaja akaoa, baada ya mama yetu kufariki akaoa mke mwingine. Kuoa mke mwingine akawa anaishi nyumbani kwake. Sasa amefariki.
Kwa hiyo nilikuwa nauliza kuhusu mirathi ya huyo mama, anaipataje na analipwaje kutokana na nini, kwa sababu hakuna alichoacha zaidi ya nyumba.
Baba yenu ameacha nyumba tu.
Ameacha nyumba moja.
Ameacha nyumba moja basi, hana kitu chengine. Shati, suruali hana.
Nguo aliacha lakini zimegawiwa kwa ndugu.
Begi. Haya, kwa hiyo alichoacha kilicho kitu ni nyumba tu. Nyumba.
Ni nyumba tu. Kwa hiyo ndo nilikuwa nauliza, je, mirathi ya huyo mama ni analipwaje na ni kiasi gani na kutokana na kitu gani?
Nyinyi mko wangapi? Unasema mko wewe na kaka yako tu, si ndio?
Hapana, niko mimi na dadangu.
Wewe na dada yako basi. Una swali lingine?
Hapana, ndio hilo hilo.
Baki nasi inshallah.
Aya, asante.
Naam. Ni Khadija huyo kutoka Dar es Salaam na swali lake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi? Au naona alikuwa hajakaa vizuri. Arudi tena. Tuna simu yetu moja hii ambayo inatukamilishia. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mansuru Mahmud Kiomiri kutoka Misenyi, Kagera.
Mansur kutoka Kagera, karibu.
Asante. Mimi swali langu Sheikh ni nina mtoto nilimzaa kabla sijafunga ndoa. Huyu mtoto nimekuwa nampa mahitaji kwa mama yake anayeishi naye kule. Ni dhambi kumpa mahitaji yoyote?
Aha. Kwanza mtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha sana kwa hilo ulilofanya.
Naam, naam.
Na utubu sana kwa hilo. Ni dhambi kubwa sana uliyoifanya. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza hilo kutubu, halafu inshallah ile swali lako tutalijibu, lakini hakikisha unamlilia sana Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo tatizo ulilofanya.
Haya, asante.
Kuna swali lingine? Naam. Mansuri huyo kutoka Kagera atakuwa kwa leo ametufungia mfululizo wa kupokea maswala yenu. Tutapata mapumziko mafupi na tutarudi hapa kuja kujibu maswala yenu. Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia siku za Jumamosi, Jumapili na siku za Jumatano kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Leo hii tulianza na Umu Isa kutoka kule Moshi nchini Tanzania. Anaulizia kwamba mtu ambaye anafanya Shughuli za ushonaji, na akawa anawashonia watu ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Iwapo kwamba atamshonea mtu nguo ambao kiasili nguo hiyo inakuwa si haina stara. Je, swala kama hilo linaruhusika kwake yeye? Tunajibu kusema kwamba stara ambayo kwamba kwanza stara zinatofautiana kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia, lakini vile vile tuelewe kwamba nguo zina utaratibu kwamba watu, kuna nguo ambazo kwamba mtu pengine hazinstiri ipasavyo, lakini anavaa nguo hiyo alafu anavaa nguo nyingine nje. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, mujaradi wa kwamba wewe umeshona, iwapo kwamba yeye ataivaa anavyoivaa, lakini mtu mwingine anaweza akaivaa kinamna nyingine, basi hakutokuwa na tatizo kushona nguo ya namna kama hiyo. Namna kama hiyo itakuwa hakuna tatizo. Isipokuwa kwa mfano unapomshonea basi mpe na maelekezo, na hasa ikiwa kwamba ni Muislamu, muelekeze kwamba Muislamu anapaswa kufanya hivi, kufanya hivi, ili asije akaivaa katika namna ambayo atakuwa anakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakari Kiwango kutoka Buguruni anaulizia kuhusiana na kwamba baadhi ya watu ambao hufanya tiba kwa kuwasomea Qur'ani na vitabu vingine, kwamba je, hilo jambo linakubalika kisheria? Tunajibu kwa kusema kwamba uliposema vitabu vingine, kwa kwamba vitabu vingine na maana kwamba ima ni dua maathura au kwamba ni vitabu ambavyo vinaelezea aya za ruqya na vitu vya namna hiyo, basi hakuna tatizo juu ya kufanya hivyo, hakuna tatizo juu ya kufanya hivyo la kumsomea mtu Qur'ani kama ni sehemu ya tiba. Hakuna tatizo swala kama hilo kumfanyia ruqya kwa kusoma Qur'ani. Asifanye ruqya mtu kwa kuleta maneno ambayo ni maneno yasiyofahamika. Ni lazima iwe ni maneno ya Qur'ani au ni maathura, na yawe katika lugha ya Kiarabu, yawe katika lugha ya Kiarabu. Asikifanya hivyo basi hakuna tatizo kwa kufanya hivyo. Ameulizia sehemu nyingine kwamba je, swala la mtu kuandika kama vile kombe halafu mtu anywe. Je, vipi hili? Wanachuoni wanatofautiana kuhusiana na kuandika kombe na mtu kunywa, na kauli ambayo pengine tuseme kwamba ina nguvu zaidi katika mjadala wa wanachuoni ni kwamba hakutokuwa na ubaya mtu kufanya hivyo iwapo kwamba atakachokiandika ni Qur'ani, atakachokiandika ni Qur'ani au ni adhiya ambayo ni dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahya Hassan Mohamed kutoka Mombasa nchini Kenya anaulizia yeye kuhusiana kwamba je, adhana, mtu ameweka mlio wa adhana kwenye simu yake, lakini watu wanaswali kaanza kupiga kuita adhana tokea mwanzo wake mpaka mwisho wake. Pengine mtu anaacha kwa sababu anaona kwamba kinachozungumzwa ni kitu kizuri, ni adhana, ni dhikri, basi anaiacha hivyo hivyo. Anataka kupata ufafanuzi. Tunajibu kwa kusema kwamba wakati huu ambapo kwamba watu wanasali hawatakikani kushughulishwa na jambo lingine lolote lile. Kwa hiyo hata kama ni adhana na hata kama ni Qur'ani, hata chochote kile ambacho kwamba kitafanya kwamba watu washughulike nacho kinapaswa kwamba kisitishwe kwa wakati huo mpaka watu wamalize ibada yao ya sala. Kwa hiyo inapotokezea mtu yuko kwenye sala na amejisahau kuizima simu yake au kuweka mlio wa kimya, kuweka kuzuia sauti ya mlio wa simu yake, basi huyu akiwa yupo kwenye sala, basi hakikishe kwamba anaingiza mkono na kuzima huo mlio, kuzima mlio wa simu yake, na kitendo hichi kwa kukifanya tu mara moja hakito athiri kwenye sala yake. Kwa hiyo Azime hata vyovyote itakavyokuwa, ni hata kama itakuwa ikiwa kwamba ni mlio mbaya ndio kabisa ambao tunapaswa kwamba tujitahidi tusiwe na milio mibaya ya simu zetu, lakini hata ikiwa kwamba ni mlio mzuri ambao ni mlio una dhikri ndani yake, bado inampasa mtu ahakikishe kwamba anapokuwa katika sala au imamu yupo kwenye hutuba, basi wakati huo azime huo mlio wake wa sauti ili usiwashughulishe watu na ibada hiyo tukufu ya sala. Hasan vile vile anaulizia kwamba ni ipi sadaka iliyo bora, kumpa mtu pesa au kumpa mtu chakula? Kumpa mtu pesa au kumpa mtu chakula. Asili ya Hasan inategemea na watazamaji kwa ujumla, inategemea na hitajio lililopo. Iwapo kwamba namna ya kuweza kulitatua hilo tatizo, kwa sababu inawezekana kwamba katika baadhi ya maeneo ikawa masuala ya chakula ni adimu sana au kupatikana kwake kuna uzito. Huyu mtu wakati wa hitajio hilo ukampa chakula, basi ni jambo ambalo kwamba ni zuri zaidi. Na iwapo kwamba itakuwa maeneo hapo kwamba vyakula vipo, basi mtu inawezekana kwamba kumpa pesa ikawa ni vizuri zaidi, kwa sababu anaweza akanunua chakula na anaweza akanunua kitu kingine kukikamilisha hicho chakula. Kwa hiyo hapa kutoa kwamba ipi iliyo bora inategemea na hitajio la huyo unaimpa sadaka. Ikiwa kwamba sadaka hiyo ikiwa hitajio kubwa la mtu huyo ni chakula, basi kumpa chakula ni bora zaidi kuliko kumpa pesa ambayo pengine unaweza ukampa pesa na vyakula havipatikani, ikawa ni tabu vile vile kutafuta chakula. Lakini wapo kwamba hali ni hivyo kwamba chakula kipo na pesa zipo, pengine itakuwa kwamba kumpa fedha ni aula zaidi, kwa sababu fedha inamwezesha pengine kununua, pengine kwa mfano kununua mchele, lakini ikamwezesha kununua nyanya, ikamwezesha ambao kwamba kitapelekea kwamba chakula kile kasa kiwe na urahisi wa kuweza kusarifika. Lakini pengine ungempa tu mchele, pengine angepata tabu pengine kwenye masuala labda ya mkaa au gesi kwa ajili au kuni kwa ajili ya kupikia, au pengine kununulia kitoweo au mboga tunaita katika nchi yetu ya Tanzania, vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni hali za kawaida, pengine fedha inaweza ikawa ni bora zaidi, lakini wapo kwamba kuna uzito wa kupatikana vitu fulani, kile chenye uzito kumpatia wakati huo ni bora zaidi kuliko kile ambacho kina uwepesi kupatikana kwake. Kwa hiyo hili litazingatia zaidi kuhusiana na hitajio la yule anayepewa sadaka kwa wakati huo. Ilham kutoka Ubungo, Dar es Salaam anaulizia kwamba, anasema kwamba alimsikia Sheikh akisema kwamba kuomba dua kwa lugha ya Kiswahili akiwa katika sijida ni kwamba swala hilo halifai. Naye anataka kuomba dua, inakuwaje? Tunajua kusema naam, sala ni ibada maalum ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tusali kama alivyotufundisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyomuona akisali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sala hii ameisali kwa lugha ya Kiarabu, hakuna ambapo alitumia lugha nyingine. Kwa hiyo inapaswa kwamba ndani ya sala asiombe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu. Pale ambapo panaruhusiwa dua, basi ilete dua kwa lugha ya Kiarabu. Ama maombi ambayo kwamba mtu anataka kuyaomba na hajui kuomba hayo, hilo ombi analoliomba kwa lugha ya Kiarabu, basi ataliomba vile vile mara tu baada ya sala. Ni wakati vile vile wa kukubaliwa dua baada ya ibada hii ya sala. Kwa hiyo ikiwa kwamba una mambo yako hasa na huwezi kuyaomba hayo kwa lugha ya Kiarabu, basi maliza kusali. Ukimaliza kusali, kaa kwenye sala, kwenye eneo lako la kusalia hilo, malaika wanakuombea kheri, wanakuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe na akuteremshie rehma. Kipindi hicho we muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa lugha yako ambayo unayoifahamu, lakini ndani ya sala usiombe isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu. Anaulizia kuhusiana vile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu katika maumbile tofauti. Kuna baadhi ya wanawake huwa anatoka nywele katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye miguu, kwenye mikono na vitu vya namna kama hiyo. Lakini anasema kwamba kama mwanamke inatokezea pengine mume wa mke ambaye ametokewa na hayo, mume wake hapendi awe na vitu vya namna hiyo katika mwili wake. Sasa je, afanye vipi ili amridhishe mume wake? Tunajibu kwa kusema kwamba jambo la kwanza kabisa mnapaswa kwamba muelewe wewe Ilham, kama umepigia mfano na mume wako pengine au mtu mwingine yote yule na mume wake, inapaswa jambo la kwanza kabisa waelewe kwamba wao ni Waislamu, na Uislamu maana yake ni kujisalimisha, na kujisalimisha kwenyewe ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwapo kwamba ni watu waliojisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachotakikana ni wajisalimishe kidhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mke na mume wanapaswa kwamba wote wawili wahakikishe kwamba analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama nafsi zao hawalitaki, hazizitaki nafsi zao, wanatekeleza analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutii nafsi zao. Hili ni jambo la kwanza ambalo mtazamaji Ukhti Ilham na mfano wake walio katika hali za namna kama hiyo. Jambo la kwanza tunatakikana tuelewe hili kwamba ikitokea kwamba kuna mmoja wenu, sawa ni mke au ni mume, kuna jambo ambalo analo mume wake au analo katika familia yao, jambo hilo mmoja halipendi kawaida, halipendi, lakini jambo hilo linapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakikana sisi tujisalimishe, hata kama nafsi yetu haipendi, lakini maadamu analipenda Allah, basi tulipende kwa sababu ndilo analolipenda Allah. Hili ni angalizo la kwanza ambalo tunapaswa tuwe nalo. Lakini Ilham, nikueleze kwamba katika nywele ambazo zipo katika kiwiliwili, ziko nywele ambazo tumeamrishwa kuzinyoa au kuzipunguza, na kuna nywele ambazo tumeamrishwa kwamba tusiziguse, na kuna nywele ambazo zimeachwa, hatukuamrishwa wala hatukukatazwa. Kwa hiyo nywele ambazo kwa mfano kwa mwanamke ambazo ameamrishwa kwamba aziwache, kuna nywele zile tumeamrishwa kuzifanyia, kuzinyoa. Kwa mfano nywele ambazo zipo katika makaribu ya viungo vya uzazi, hizi zote tunaambiwa kwamba tuwe zenye kuzinyoa. Au nywele ambazo zinatokeza katika kwapa, hizi tumeamrishwa kwamba tuzingoe au tuzinyoe kadiri itakavyowezekana hizi nywele. Lakini kuna nywele ambazo kwamba tumetakikana kwamba tusizinyoe, nywele hizi tusizinyoe. Kwa mfano mwanamume ameambiwa kwamba asinyoe ndevu zake hizi, basi anatakikana kwamba azibakishe. Lakini mwanamume huyu mwanamke ameambiwa kwamba asinyoe nywele zake asuke na wala asinyoe. Hii ni agizo. Na tumekatazwa kwamba kunyoa nyusi zifanyeni zisinyolewe, au kugandamisha nyusi nyingine juu ya nyusi au juu ya kope. Haya tumekatazwa. Nywele nyingine ambazo zipo kwa mfano katika mikono, katika miguu hizi, katika mapaja, katika vifua na maeneo kama haya, hizi nywele za namna hii hatukuamrishwa kuziacha wala kuzinyoa. Kwa hiyo zinabaki katika hali ya asili, ni kwamba ukiziacha kwako wewe ni halali, ukizinyoa ni halali. Kwa hiyo hakuna tatizo nywele hizo ambazo zimeota katika maeneo hayo. Basi iwapo kwamba mtaamua kwamba wewe na mwanamke, iwapo kwamba mwanamke mume wake anataka azinyoe, madamu ni nywele hizo ambazo kwamba ambazo hatukuamrishwa kuziacha au kuamrishwa kuzinyoa, inabakia kwamba ni halali, unaweza kuzinyoa ili vile vile kujenga na kuimarisha mapenzi ya watu ya wenye ndoa. Hili ndio ambalo kwa ufupi tunakujibu Ukhti Ilham na watazamaji kwa ujumla. Ramadhani kutoka Pwani, mkoa wa Pwani Tanzania, Bagamoyo huko. Ramadhani anauliza kwamba mtu ndani ya Ramadhani halafu akafanya uzini, inakuwaje? Vipi hukumu ya funga yake? La haula wala quwwata illa billah. Angalia, tuangalie kwamba si tu kwamba kuzini Ramadhani, ndani ya Ramadhani mtu iwapo kwamba atakutana na mke wake ndani ya mchana wa Ramadhani, basi adhabu yake anayostahiki huyu mtu yaache huru mtumwa au afunge miezi miwili mfululizo au awalishe maskini 60. Angalia kwa kufanya hili siku hii moja. Sasa angalia kwamba mtu anafanya hayo tena kwa kufanya haramu ya uzinifu. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tuelewe uzito wa jambo lenyewe ni kwamba funga inaharibika, funga ya mtu hiyo aliyoifunga siku hiyo, lakini si hivyo tu, anaingia ndani ya jambo ambalo kwamba uzinifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu vinavyomkasirisha ni kumuona kwamba kijakazi wake anafanya uzinifu. Uzinifu sisi tumeambiwa tu tusizini, lakini tumeambiwa hata tusikaribie uzinifu. Tumeambiwa kwamba tusiukaribie uzinifu kutokana na ubaya wake, na tukaambiwa kwamba ni uchafu na njia iliyokuwa mbaya kabisa. Basi tuhakikishe kwamba tunajiweka mbali kabisa na uzinifu. Anaulizia vile vile kwamba mtu akazaa katika Ukristo, anasema kwamba kwa mfano mtu ndio hivyo hivyo amefanya uzinifu. Huyu unapofanya mtu anapofanya uzinifu hana mahusiano na huyu aliyefanya uzinifu naye. Kwa hiyo akizaa asipozaa, hawa wamefanya madhambi makubwa sana ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachopaswa kufanya ni kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atubu huyu ambaye amefanya hayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtake msamaha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye hana mahusiano yoyote na huyu aliyekuwa amezini naye au kitakachopatikana kutokana na kuzini kwake. Fadhili Abdi kutoka Malawi anaulizia kwamba kuna sehemu anasema kwamba kuna sehemu katika nchi hiyo kwamba watu wanasali sala ya Ijumaa, wakati wa hutuba ya pili basi hutumika kipindi hicho kwa ajili ya kukusanya michango. Kwa kweli huu ni mukhalafa mkubwa sana. Ni mukhalafa mkubwa sana ambao kwamba inatakikana watu wa maeneo hayo watanabahishwe, waachane na hiyo tabia, watafute wakati mwingine wa kuchangishana, lakini si kuchangishana wakati hutuba inasomwa, si kuchangishana wakati wa hutuba inasomwa, au hata hutuba inamalizika lakini watu hawajaanza kusali, wamalize hutuba na waingie katika sala. Akimaliza sala basi waanzishe mchango, au mchango ufanyike kama kuna ulazima basi na ufanyike kabla ya hutuba, lakini kusije kukafanyika hutuba mchango wakati kuanzia baada ya imamu kupanda kwenye kuingia kwenye hutuba mpaka swala itakapomalizika. La, kusifanyike haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hata mtu iwapo kwamba ataweka sawa tu changarawe kokoto zilizomo ndani ya msikiti, basi huyu ameshafanya jambo la kipuzi. Seuze watu sasa wakaa sasa wanachangisha katikati ya hotuba ya Ijumaa. Kwa hiyo tuepukane na haya yote kwa sababu ni kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali lake la pili anaulizia kuhusiana na ufafanuzi wa aya 90 ya Surat Ali Imran, aya ambayo inasema innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran lam tuqbala minhum taubatuhum wa ulaika humud dhallun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kwa hakika wale ambao waliokufuru baada ya iman, waliokufuru baada ya iman, halafu wakazidisha ukafiri, wakaendelea kufanya ukafiri baada ya hapo, baada ya kuamsha muamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu wa namna hiyo toba zao hazitokubaliwa na hao watakuwa ni watu waliokuwa katika upotevu. Kuonesha kwamba toba ya baada ya kufuru, baada ya kufuru, mtu akafanya kufuru akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya imani, basi anachotakikana kwamba ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuachana na kufuru na kurudi katika imani. Nafahamishwa kwamba muda wetu umemalizika. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, maswali yaliyobakia inshallah tutayajibu kesho au siku ya Jumatano panapo majaliwa. Mpaka wakati mwingine, ni kuageni kwa kusema subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.